Tukiwa uweponi mwa Bwana. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sababu ya nafasi nyingine ametupea tukapatikane uweponi mwake. Hakika ni kwa neema. Bwana asifiwe. Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana ni mwema wapendwa. Ni kwa neema hatujaangamia. Bwana asifiwe. Ni wangapi unaamka asubuhi unasikia wameenda, lakini wewe ungali uko hai. Si kwa nguvu zako ama nguvu zangu, ni kwa neema ya Jehova. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sababu hii nafasi nyingine ametupea. Hata nashukuru mtumishi wa Mungu in his absentia, our dad bishop. Nashukuru Mungu sababu tunahudumu tukiwa chini ya upako wake. Bwana asifiwe. I bless the Lord sababu ya hii wakati mwingine ametupea. Jana tuliingia katika hali ya kuomba maombi ambayo tuliona iko na nguvu, na nashukuru Bwana ni kwa sababu atatusaidia. Ni kwa sababu kizazi kile tuko wapendwa, unless we pray mambo itakuwa mangumu. Bwana asifiwe. Unless we seek the face of the Lord, tutakaa maisha tu ya ukawaida. Ili maisha yetu ibadilike, ni vizuri tujikakamue kutafuta uso wa Bwana. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tumtafute maadamu apatikanapo. Bwana asifiwe. Leo tutaingia katika kitabu cha Ezra. Leo tuta mount up kupitia kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Praying and fasting. Bwana asifiwe. So tutaingia katika kitabu cha Ezra chapter 8. Tuone watu walifunga na wakaona mkono wa Bwana. So hata sisi maombi tunaweza omba maombi, lakini kuna mahali inaweza fika sasa usikule na usikunywe, utafute Bwana kupitia kufunga. Bwana asifiwe. Kufunga ili uone mabadiliko katika maisha yako. Ezra chapter 8, tusome hapo 21. Maandiko inasema hivi: Then I proclaimed a fast there at the river of Ahava. Sorry. Then I proclaimed a fast there at the river of Ahava, that we might afflict ourselves before our God, to seek of him a right way for us and for our little ones and for all our substances. Bwana asifiwe. Tumesikia vile mtumishi wa Mungu Ezra alifanya. Wali afflict, hawakuwa wanafunga sababu ya mambo mengine, walikuwa wanataka kujinyima, walikuwa wanataka kutesa huu mwili ili mwili, sababu fasting haibadilishangi Mungu. Hata ukienda fast ya siku ngapi, Mungu habadiliki, ata remain kuwa Mungu. Bwana asifiwe. But we fast ili tufinyirie huu mwili, ili mwili usitutawale. Kwa hivyo Ezra akakata kauli, akatangaza kufunga. Bwana asifiwe. Walifunga siku 3. Bwana asifiwe. Walifunga siku 3 ili wafinyirie mili yao, angalau wamuite Bwana sababu ya mambo ile ilikuwa mbele yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, we have another reason to commune to our God through prayer and fasting. Bwana asifiwe. Kupitia kuomba na kufunga. Me am a testimony of maombi ya kuomba na kufunga. Hallelujah. Ni kwa sababu wakati mambo imekuwa mangumu, my sister, my brother, hata wakati iko sawa, unastahili uombe na ufunge. Hallelujah. Unastahili you take time and seek the Lord. You take time, uwe na wakati wako na Mungu katika mahali pako pasili, utafute Bwana. Hallelujah. Na kupitia kumtafuta, kupitia kufunga na kuomba, utasikia uwepo wa Mungu kwa njia nyingine. Hallelujah. So tulisema ya kwamba jana, through prayer we assess the mind of God and we can know his will upon our lives in the nation. Tunaweza kujua uzuri mapenzi ya Mungu kuhusu taifa letu, kuhusu hata ulimwengu, kuhusu hata familia zetu, kupitia maombi, hata jambo lingine kupitia kufunga. Bwana asifiwe. Ni mambo gani hapo Bwana ameahidi katika maisha ya familia yenu? Ni mambo gani Mungu ameahidi kuhusu huduma ile uko nayo? Ingia katika maombi ya kufunga na kuomba, na utajua siri nyingi, sababu ziko huko ndani kwa utele. Bwana asifiwe. So wapendwa, let's engage ourselves in praying and fasting. Hallelujah. In this year of mounting up, let's pray and fast na tuendelee kumngojea Bwana. Ni kwa sababu the promises of God are going to be fulfilled in our lives the time tutapurpose kumtafuta Bwana kupitia hata kuomba na kufunga.
Haleluya. Utamount. My sister, don't lose heart. My brother, don't lose heart. Ingia katika kuzama, katika maombi ya kufunga, na utaona vile Jehova atafanya. Haleluya. Tukiendelea katika kuomba na kufunga, mambo mengi itatendeka. There are spiritual forces that we are going to break. Kuna nguvu, kuna ngome, kuna maufalme ya giza ambao tutaivunja, ambao tutaibomoa kupitia maombi ya kufunga. Haleluya. Unakumbuka wakati wanafunzi wa Yesu walienda kule nje, walikuja kumwambia Yesu, tumeomba lakini mapepo haikuenda. Yesu aliwaambiaje? Aliwajibu, mambo ingine haitawezekana ila kuomba na kufunga. Hata sisi kanisa la Yesu, mambo ingine haitawezekana ila tujiachilie katika kuomba na kufunga. Haleluya. Sasa tuache maombi sasa ile tumezoea. Sasa ukate kauli hata kama uko mahali pa kazi. Bwana asifiwe. Sema this day, leo niko na siku tatu katika maombi. Haleluya. Ufanye ile maombi kama ile ya Esther. Alitangazia akaambia Mordekai, ambia watu wafunge. Haleluya. Waambie wafunge. Na walipofunga waliona mkono wa Bwana. Hata sisi, my sisters, my brothers, let's engage ourselves in prayer and fasting. Haleluya. Ezra akawaambia wafunge na waombe, na wakaona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Haleluya. Let's wake up and wage war through prayer and fasting. Fasting is a Christian discipline ambayo tunaweza elekeza, tunaweza wekelea katika maanani katika maisha yetu, to discipline our bodies kupitia kufunga. Pengine kuna jambo unapigananga nayo katika maisha yako na haija kuondokea, engage yourself in praying and fasting. Haleluya. Kuna jambo unasema, hii jambo naona kama si nzuri, hii jambo nasikia ndani yangu inanihukumu. Hebu jiingize katika maombi ya kufunga na kuomba, na utaona Bwana akikukomboa. Haleluya kanisa. Ingia katika maombi, ingia katika kufunga, na utaona Bwana vile atafanya. Mambo ingine inatulemea katika familia ni kwa sababu we have not engaged ourselves in praying and fasting. Haleluya. Kwa nini mambo ingine kule ulimwenguni inaonekana ni mangumu? Ni kwa sababu kumekosekana watu ambao watamenyana na Bwana, ambao watazama katika maombi ya kufunga, ambao watamtafuta Bwana, ambao watamulilia Bwana angalau ajidhihirishe katika taifa. Bwana asifiwe. Situwe kama Danieli in the book of Daniel chapter 9. Daniel alijua ya kwamba kuna mambo ilikuwa imetabiriwa na mtumishi wa Mungu Yeremia. Akasema ya kwamba ati after these days Mungu atakuja kuwakomboa kutokana na kule kwa utumwa. Bwana asifiwe. Na wakati Danieli alisoma akajua hiyo, hakukaa chini. In the book of Daniel chapter 9, ukisoma hapo utaona hakukaa chini, aliingia katika maombi ya kumtafuta Bwana kupitia kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Hata wewe kuna promises ambazo Mungu ameahidi tangu before hata ubike, before hata uzalike, before hata uzaliwe. My sister, my brother, kuna mambo, kuna makusudi ya Bwana alikuwa amekusudia na pengine ingine haijatimika. Might be pale uko my sister, ungekuwa mbele kidogo kama ungejua kumtafuta Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Akajua walikuwa wameambiwa after these days, after these years nitakuja kuwakomboa. Bwana asifiwe. Akaingia katika hali ya kuomba na kufunga. Na wakati Danieli alienda kuomba na kufunga, hata kama kulikuwa na changamoto, Jehova alijidhihirisha. Bwana asifiwe. Hata sisi there are promises za familia zetu, za maisha yetu, za biashara zetu ambazo Bwana ameahidi, lakini lazima we engage ourselves in praying and fasting. Haleluya. Ili tuweze kupigana na yale maroho ambayo inashika baraka zetu. Haleluya. Our God is so faithful. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kama Danieli aliomba na Jehova akakuja akawasikia, na Jehova tumeona kwamba vile alitenda, hata sisi wapendwa tunaweza jiingiza katika maombi ya kuomba na kufunga, na ili tulilie Bwana sababu ya familia zetu, sababu ya destiny za watoto wetu, sababu ya destiny zetu, na ili tuweze kufika pale Bwana angetaka tufike. Bwana asifiwe. How can we reach to our destinies wakati tumekaa chini? Hatuwezi. Ni kwa sababu there are forces on our way. Kuna pingamizi katika njia, na hizi pingamizi tunaweza kuziondoa tu wapendwa, wakati taingia katika maombi ya kufunga.
This is the time kanisa tunastahili kuinuka sasa. Tuinuke sasa. Kama ulikuwa unaomba sali moja, pia Bwana akupatie neema ya kumtafuta zaidi. Ni kwa sababu kupitia maombi ile utakuwa ukiomba kupitia kufunga na kuomba, utaona baraka, utaona jawabu. Bwana asifiwe. Esther akaambia Mordekai, ambia hao watu waombe siku tatu. Haleluya. Siku tatu. Naye Ezra, in the book of Ezra, hapo mbele chapter 10, aliomba akasema, I'll not eat anything. Hata maji hakunywa. Bwana asifiwe. Hata maji hakunywa. Kwa hivyo hata sisi wapendwa, hebu tuingie katika hali ya kuomba na kufunga, na tutaona mabadiliko katika maisha yetu, tutaona mabadiliko katika mambo yetu yote, tutaona mabadiliko katika taifa letu. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi imetokea katika taifa, na tulisema siku nyingine ya kwamba God is seeking for a man. Hallelujah. Na tukasema huyo mtu ni wewe. So katika hii hali ya Mungu kupata mtu, ingia katika hali ya kuomba kupitia kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Wakati tumejiingiza katika maombi ya kufunga, we suppress the body. Yani tunafunya huu mwili hauwezi kututawala. The desires of flesh hazitatutawala. Ni kwa sababu tumeufinyiria. Sasa mwili hautakuwa na nguvu, lakini mtu wa ndani ndiye atakuwa na nguvu. Haleluya. Wakati tunajiingiza katika maombi ya kuomba na kufunga, mwili wa mtu wa ndani anapata nguvu zaidi. Hata ukipatwa na majaribu, hutaingia katika majaribu. Ni kwa sababu you have suppressed your body. Umekufa mwili, yani you have died to self. Hallelujah. Umekufa, mwili wako umekufa. Hallelujah. Yani mambo desires za mwili haziwezi kukudominate, yani kukutawala. Bwana asifiwe. Desires zote za mwili, wakati umeingia katika hali ya kuomba na kufunga, zitafinyiriwa. Yani mwili hautakutawala. Utakuwa ukisikia tu ukiwa kwa ofisi yako, your spirit is connected. Unakuta tu unaomba, unakuta tu unaomba. Ukiwa kwa njia unaomba, ukiosha vyombo unaomba, ukifanya kazi, kila kazi unaomba. Haleluya. Hata mtu hawezi jua kama unaomba, but hata saa hii umekaa chini unaomba. Haleluya. Ni kwa sababu maombi tuna commune our Father. Haleluya. So kupitia kuomba na kufunga, wapendwa, kuna ngome ambazo zimekuwa ni tisho katika maisha yetu, lakini tukipitia kuomba na kufunga, hizo ngome zitabomoka. Bwana asifiwe. So let's engage ourselves. Let's engage ourselves, my sisters, my brothers, in prayer and fasting. Na kupitia hayo mambo Mungu atatuonekania. Bwana asifiwe. Kupitia haya mambo tutavuta nguvu za Mungu kwa urahisi. Haleluya. Tutavuta nguvu, tutakaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ni kwa sababu tutakuwa tukisema it's only you God. Kupitia sababu mwili sasa hauna nguvu, mambo ya mwili haitatufanya tukose kutimiza yale Jehova amepanga. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Si tupapasa. Sijui una fast per week, una fast siku ngapi? Ama wewe una fast tu wakati kuna chachi yenu mmepangiwa prayer nini ya kuwe na chain prayers. Hatunaambia wewe ni wa Monday, huwezi fast kwingine. Kata kauli ya kumtafuta Bwana. Hata kama hakuna prayer chain in your church, hata kama hakuna prayer festivals in the world, tafuta time ya kumtafuta Bwana kibinafsi. Bwana asifiwe. Tafuta time ya kusimama sababu ya familia yako. Wala tuko na watoto, tutafute time ya kusimama sababu ya watoto wetu. Ni kwa sababu watoto wetu kama hatutasimama kule nje wamegojewa. Na utasema ati nimeokoka so watoto wangu watakaa kama mimi. No, there are forces there outside. Na zingine hawezi kustahimili, hao watoto wetu hawawezi. Lakini wewe ukipitia kuomba na kufunga, utafunga nguvu ambazo zinaweza kuta watoto wetu even in your absentia. Bwana asifiwe. Utakuwa ukiweka wall of protection. Bwana asifiwe. Utaweka wall of protection kwa watoto wako kupitia kutafuta Bwana, ujinyime chakula, ujinyime raha, na utaona vile Bwana atakutendea. Bwana asifiwe. Namwambia mi ama testimony ya watu wale ambao wangesimama waseme kupitia maombi wameona Bwana. Na hakika hata kama kuna jambo unaaminia Bwana na pengine umefunga na hujaona akitenda, endelea kuomba. Usikwame, usikome, usiachilie, usirushe mkono. Simama hapo, simama hapo na uendelee kuaminia Bwana na utaona vile atatenda. Ni kwa sababu God's time is the best.
Bwana asifiwe. Wakati wa Mungu wapendwa ndio mzuri. Wakati wa Mungu ndio mzuri. Akija kujibu maombi yetu. Bwana asifiwe. Katika kuomba na kufunga, it is a way of telling God all I need is you. Wakati unaomba na kufunga, na hatuombi wakati tuko tuna challenges, sababu hiyo Wakristo tunapendanga sana. The time you are passing through challenges, huo ndio wakati unajua kumtafuta Mungu. Huo ndio wakati unajua kufast siku nyingi. Lakini in season and out of season, seek the Lord kupitia kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu huo ndio wakati unaambia Bwana, sasa mimi Baba siwezi kujitawala. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Bwana. Ndiposa nimekuja kwako Bwana ili unitengeneze. Bwana asifiwe. Pengine kuna kazi Mungu amekuaminia na hujajua ile kazi Mungu amekuaminia katika mwili wa Kristo, lakini kupitia kumtafuta, kupitia kuomba na kufunga, ata reveal everything. Bwana asifiwe. Atakuonyesha mambo mengi sana, na kupitia hiyo utakuwa mtu wa msaada katika mwili wa Kristo. Ni kwa sababu hakuna mtu aliitwa awe anakaa tu hivyo tu anasikia vizuri. Hakuna mtu aliitwa na Yesu Kristo akae hivyo tu. Kila mtu alipatiwa kitu. Bwana asifiwe. Kuna talanta ulipatiwa, my sister, my brother. Kuna kitu iliwekwa ndani yako. Kuna seed of greatness in you. Lakini lazima uende ujue vile unaweza kuwa msaada katika mwili wa Kristo kupitia kuomba na kufunga. Haleluya. Ili uwe wa msaada. Ukienda mbele za Bwana unamwambia Bwana, niko hapa. Baba, nitumie vile ungetaka katika this decade. I want to surrender totally unto you. Baba, nitengeneze. Kule unaona ninaanda kombo Bwana, naomba Baba unitengeneze. Ni kwa sababu wakati umejinyima chakula, unasikia tu roho wako na roho wa Mungu, unasikia kama mko pamoja. Lakini hebu ukule sima ama ukule kile utakula from Monday to Sunday. From Monday to Sunday. Kuna saa ingine unaenda kujaribu kwenda mbele za Bwana unasikia kama kumekauka. Hallelujah. Hebu purpose, my sister, my brother, purpose to have time yako na Mungu ya kuomba. Have time to pray and fast kwa sababu ya hiyo kazi unafanya. Hallelujah. Si ni wengi ambao hawana kazi? Si ni wengi ambao hawana watoto? Si ni wengi ambao hawana mambo mazuri? Lakini sababu wewe uko nayo, pata time ya kumshukuru Bwana hata kupitia kuomba na kufunga. You can fast sababu tu ya kupatia Baba shukurani. Unataka kuniuliza kama inawezekana? Inawezekana. You take a day. Ukitazama kule Bwana amekutoa, uone kule amekufikisha, unaweza chukua muda wa siku useme siku hii siku ni yangu tu ya kupatia Baba shukurani sababu ya kule amenitoa. Bwana asifiwe. It is possible, my sisters. Inawezekana, my brother, kuchukua wakati na kumwambia Bwana ni asanti, na usikule kitu hata usikunywe. Bwana asifiwe. Kupitia kuomba na kufunga. Unaniuliza sasa naweza funga nikiwa kazini? Sana. Sababu neema itakutosha. It's not by might, neither by power, but by the Spirit of the Most High God. Hallelujah. Inawezekana, my sister, ukiwa kwa hiyo ofisi, watu wakienda kukula chakula, wewe unabaki pale, unainamisha uso wako, unaanza kumwambia Bwana ni asante hata sababu ya hii ofisi. Hallelujah. Ama unatafuta mahali, unaenda unapiga magoti yako, unajinyima that time ya lunch. Hata kama wakati umeingia katika nyumba ya Bwana, huo ni wakati mzuri sana wa kuambia Bwana, Baba, niko tayari kutumika na wewe. Bwana asifiwe. Niko tayari Bwana kufanya mapenzi yako. Niko tayari Bwana kufanya lile Baba ulikusudia. Haleluya. Ni kwa sababu wakati Bwana alikuokoa, kuna jambo alikuwa anataka utimize. Na ni vibaya sana wakati the trumpet shall be blown, tukienda pale tukose kusikia these ones, welcome my faithful servant. Sababu ile talanta ulipewa ulikalia. Si Mungu atusaidie tumtafute kupitia kuomba na kufunga ili tujue ni nini aliweka ndani yetu. Pengine wewe Mungu aliweka jambo tu la kuosha madhabahu, kutayarisha madhabahu, na unaona kama hiyo si kazi. Hiyo ni kazi, na unastahili ufunge sababu ya hiyo kazi Mungu amekupatia. Pengine wewe kazi yako ni kumop the chairs, unakuja una wipe, una wipe. Hiyo ndio kazi ile Mungu alikupea, lakini pengine unaweza idharau. Unafunga sababu ya hiyo huduma. Wewe ni wa praise and worship. Do you fast for that ministry? Hallelujah. Do you fast for that ministry? Wewe uko katika pale uko, do you fast sababu ya hiyo kitu, hiyo kalama Mungu ameweka ndani yako? Unastahili kutafuta Bwana ili usifanye kazi ya Mungu kupitia experience.
Bwana asifiwe. Kile Mungu ameweka ndani yako, my sister, my brother, kata kauli ya kuwa na siku ya kuomba sababu ya hiyo kitu, hicho kitu Mungu ameweka ndani yako, na utakuwa baraka hata kwa kanisa la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Wakati tunaingia katika maombi ya kuomba na kufunga, tunaambia mwili bye bye, mambo ya mwili bye bye, the desires of flesh tunaziambia bye bye. We just tunataka tu mambo ya Mungu itutawale. So wapendwa, let's continue to fast, to seek God in praying and fasting. Na wakati tunamtafuta Mungu kupitia maombi ya kuomba na kufunga, hakika lazima tutamuona mkono wa Bwana. Danieli aliomba siku 21. Alipoomba 21, hizo siku zote Bwana alijibu maombi, lakini kulikuwa na ufalme wa giza. Haleluya. So hata sisi tumeomba maombi mengi na haijajibiwa, continue, endelea kupersist. Tulisema jana juu ya persist. Endelea kupersist, endelea, endelea, endelea katika kufunga, katika kuomba, katika kusoma neno la Mungu, katika kutamka mambo mazuri. Haleluya. Na utaona vile Mungu atafanya. Haleluya. Fasting will help us to connect and allow God's presence to come and dwell in our lives. Hallelujah. Wakati tunajiingisha katika hali ya kuomba na kufunga, inatufanya tukaribishe uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana utakuwa rahisi sana kuwa pamoja na wewe wakati umekata kauli ya kuomba na kufunga. My friends, hebu tujiingize katika kuomba na kufunga. Ni kwa sababu we'll be carriers of the presence of God wherever we go. Hallelujah. Moses alikaa katika mlima, alikaa mlimani for 40 days 40 nights. Wakati alirudi pale, watu walishindwa kumtazama. Hallelujah. Sababu alikuwa uweponi mwa Bwana, alikaa katika uweponi mwa Bwana. Kwa hivyo nasi tukijizoesha kuenda mbele za Bwana kupitia kufunga na kuomba, tutakaribisha uwepo wa Bwana kwa njia ya urahisi. Haleluya. Si Mungu atusaidie kanisa la Yesu, tujizoeshe kuomba na kufunga. Kama huku unaomba na kufunga, ambia Bwana akupatie neema ili uweze kujinyima angalau hata kama ni masaa mawili kuwa uweponi mwa Bwana. Unakaa uweponi mwa Bwana 1 hour. Haleluya. 1 hour in his presence bila kuamka hapo. Unakaa hapo umepiga magoti ama umemuinulia mikono sali moja ili uvute uwepo wake. Haleluya. Na uwepo wake utakuja kwa njia ya urahisi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kupitia kuomba na kufunga maisha yetu itabadilika. Haleluya. Ningeomba tusimame. Ningeomba tusimame. Ningeomba tusimame na tuambie Bwana, Baba nisaidie katika hali ya kutafuta na kufunga. Kama ulikuwa unafunga tu once per month ama ulikuwa unafunga tu twice per month, ambia Bwana akupatie neema ya kumtafuta kupitia maombi. Ambia Bwana akupatie neema. Ambia Bwana unahitaji neema ya kumtafuta kupitia kuomba na kufunga. Ni kwa sababu there are promises, kuna ahadi ambazo Bwana amekuahidia na zingine hutapata kama hutajiingiza katika kuomba na kufunga ili uweze kuvuta uwepo wa Bwana. Tusitosheke pale tuko kanisa la Yesu. Tusitosheke. Hebu tuinuke tena. Hebu tuambie Bwana atupatie neema ya kumtafuta kupitia kuomba na kufunga. Oh, thank you Jesus. We give you praise. We give you glory, Almighty God. We worship you because of who you are, oh God. Ni asante, ni asante Baba. Asante sababu ya neno lako Bwana. Tusaidie kama kanisa Bwana kujipeana katika maombi ya kuomba na kufunga Bwana. Oh Lord, help us, oh God. Revive us, oh Jehovah Redeemer. Revive our prayer lives, oh Jehovah Lord. Makatese kenta mahanda. Sheberente ziele makanteri mahande. Rekente ziele mahandiri antomazae. Rakara mahanda rababo. Sherebegende shere mahanda. Jehovah we kanto zedeba. Sebegede shere mahandiria. Rokonta ziere begedeshe. Rekente ziere mahanda. We call you Antozia. Revive us, Oribabozi. Revive our prayer life, oh God. Revive us, O King of all kings. Tunaribashikatalabaganda. Makatelelebosintalaba. Riantoziele bahandiria. Kupitia kuomba Baba na kufunga. We shout kanto zabagadiria. Uwepo wako rimasakatalala.
Sabagadashiriantozia makateria ramazia asikatesi mahanda sabigidiantosiri bagadia. Hata kuhusu taifa letu Bwana, Baba, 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 tusaidie kupata nafasi ya kuomba na kufunga ribosia rebegedeshiererebosi rimahanda rababozia rakotesi katela maganda. Esra alifunga, Esta naye waliambia Mordekai wafunge, na mama ukajihidhirisha Bwana, nasi tusaidie Mungu wetu. Oh, rikata za baganda, tukutafute Bwana kupitia maombi ya kuomba na kufunga Bwana. Ni asante, ni asante. Revive our prayer lives, oh God. Revive our prayer lives, oh Jehovah. Rikata zabagada shidi barinazia. Shekentere mazia ribae. Tunaomba dadiri basi katezie. Shekere mahandere bosintabari. Sabigadiri antosia ribae. Lekentezi bahanda. Robosobo ridabo. Sibigidikintiaria mazia. Help each one of us, oh God. Help each one of us, oh God. Tukrianto zabaridishie renteziele mahanda sharabagadiria. Tusaidie Bwana hata kuomba sababu ya karama zetu. Oh, makatabazadashia rantosiele mahanda sabigidikinte ariantozi shenemazia laboshe hontakazabagadiria shindalababosi. Baba ni asante, Baba ni asante. Twakuhitaji Bwana, twakuhitaji Bwana. Revive our prayer lives, oh God. Shakata la babosi, riantezili bahanda, shakata la babosia, rekentezia liba, shiririantozia libabosha, lakata zabagadiria rikante.
You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You